Kwa upande wa upatikanaji wa maji safi na salama, kazi iliyofanywa na serikali imeufikisha mkoa wa Ruvuma kuwa na upatikanaji wa maji kwa asilimia 71 hadi sasa. Niliweka jiwe la msingi mradi wa maji pale Mtyangimbole, mradi utakaonufaisha zaidi ya watu 14,000 katika vijiji vya Likarangilo, Luhimba na Mtyangimbole yenyewe. Huu ni moja ya miradi 31 ya maji inayoendelea katika mkoa huu wa Ruvuma. Katika hatua nyingine, ziara hii imewanufaisha wananchi wa kata ya Michomoni wilayani Namtumbo. Sababu nilipopita pale niliona wanataka kufunga njia, lakini watu wangu wakashuka na kuwasikiliza. Walipoulizwa kwa nini wanafunga njia, wakasema hawana maji. Nilimtaka waziri wa maji aende mara moja na kuweka maji pale, na nataka nimshukuru sana waziri. Amepeleka magari ya kuchimba maji. Tunavyozungumza leo, visima vitatu vimeshachimbwa vitakavyotoa wananchi kwa maji wakati wanasubiri mradi mkubwa ukamilike. Lakini pia alichukua hatua ya kuangalia changamoto, kwa nini mradi mkubwa hauendelei. Amemaliza changamoto zile, ameingiza vifaa jana vyote vya mradi mkubwa na kazi ya kujenga mradi unaendelea. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Asante.